Leo nime launch kitabu changu, lakini sio kitabu in such, ni business planning, ni business coaching ambayo inasaidia, itakupa direction, itakupa mwanga, itakucoach ama itakutrain jinsi ya kuanzia zero to hero ya mimi historia ya maisha yangu ndio nimejenga biashara yangu hapo, na najua kila mtu ana historia yake, kila mmoja ana historia yake. Sasa mimi nataka nikusaidie kwa kitu chochote ambacho umekipitia kwenye maisha yako. Yaani lazima kitakuwepo kitu ambacho kuna mtu anahitaji kupata hayo maarifa. Tunavyopitia kwenye maisha yetu haya, tunapata masomo mengi ambayo sisi tunaiangalia kama changamoto. Kwa hiyo tunavyoangalia kama changamoto, tunakosa point, tunakosa kujifunza kwamba kwa nini tulipita kwenye hizi challenge. Kumbe tulikuwa tunapaswa kujifunza ili tuweze sisi wenyewe tunajifunza kutoka kwenye hizo challenge, then tutawafundisha watu wengine kutoka kwenye experience zetu. Kwa hiyo hiyo ndio theme nzima, au unaweza kusema hiyo programu yangu ya coaching ninaifanya kwa kumsaidia mtu kutoka kwenye zero kabisa, kwa sababu bado tuna changamoto kubwa sana ya kuto kuona value tulionayo. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawajui thamani ambayo wanayo, na thamani tulionayo kwanza tumekuja nayo kutoka kwa Mungu wetu, hatujapewa na binadamu yoyote. Hakuna binadamu anaweza kukupa pumzi, afya, nguvu. Sasa hivyo vitu huwa tunashindwa kuvithamini na kuangalia tu kitu ambacho ni hela, wakati hela wewe, Mungu anasema kwenye Biblia kwamba nimeshakupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Kwa hiyo akili, mtaji ambao Mungu amekupa, anasema amekupa, amekuwezesha, akupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Lakini sisi tuna focus kwenye kulalamika zaidi badala ya kuappreciate uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu na kuwa wabunifu kwa ajili ya kuweza kucreate solution kwenye maisha ya watu. Alright, sasa kwa mfano kama mimi nilikuwa dada wa kazi, then nimekuja kuwapa watu suluhisho wa kupata wadada wa kazi yeah? Lakini motivation kubwa ni wadada wenyewe kuambia kwamba kwa nini unakuwa maskini wakati una nguvu Mungu amekupa, unaweza ukasaidia watu majukumu wakakulipa, kuliko kukaa nyumbani kwenu unapikapika bure na kuoshaosha vyombo bure. Nenda nyumbani kwa mtu kafanya. Yaani mimi kwangu mimi superwoman ni yule ambaye anaweza kutumia nguvu zake kwa halali, kwa njia halali kupata pesa. Mwanamke ambaye anajisifu ujinga kukaa tu nyumbani, ili mama wa nyumbani anapika tu miaka yake yote, hana thamani yoyote aliyoongeza kwenye maisha ya familia yake. Yaani wewe ndio unapelekea mpaka hata unapitia unyanyasaji, ukatili, vitu ambavyo kwa muda mrefu nimevifanyia kazi. Kwa hiyo nikiona kwamba wanawake wako katika hali ya chini kiuchumi, kwa sababu nina njia ambayo nimeitumia na ni halali kabisa, inaweza kuwasaidia, then ninawa advise kwamba unaweza ukapita hapa ukapata mtaji, na nimekuwa nikifanya hicho kitu more than 10 years now. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekuwa na advise sana wanawake, ni kitu ambacho nimekuwa nakifanya, but now nimeweza kuiweka katika mfumo ambao yani utaishi milele, kwamba nimeandika kabisa kwamba from zero to hero, from dada wa kazi to CEO, kwa ajili ya kumguide mtoto wa kike, binti, mwanamke ambaye bado ana struggle kiuchumi. I know this is not for everyone. Kwa hiyo yule ambaye anaguswa na hii like, naweza kusema yani hizi coaching zangu, maanake huyo ndo mtu ambaye ninakusudiwa kumsaidia. So unaweza usinielewe, which is okay, sio lazima nieleweke na kila mtu, and I'm not here to impress anyone, wala siko hapa kujaribu kusaidia kila mtu, but since kila siku wanakuja wadada kwangu kwa ajili ya kutaka kazi, means kwamba kuna watu wako out there, hao ndio ambao unapaswa kuwahudumia. Na kwa kweli nafurahi sana kuona kwamba natumia my experience, yeah, my history to build my business. Na hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nataka mtu ambaye ananifuatilia ajifunze kwamba historia yako usiache iende bure. You can do something. Kwa sababu mimi here I am, nimeweza kuitumia historia yangu, nimegeuza historia yangu kwa my business.
Nimeweza natumia my experience ambazo nimezitumia katika maisha kujenga biashara. So hata wewe you can do that, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana historia yake. Historia yako haifanani na ya kwangu, yangu haifanani na yako. Kuna some experience ambazo wewe umezipitia, kuna watu wako pale wanahitaji kujifunza kutoka kwako, na mimi kuna experience zangu ambazo kuna watu wako pale wanahitaji kujifunza kutoka kwangu. So that's how we build business. Lakini pamoja na hayo yote, hizo biashara lazima zilenge kuwasaidia watu. Mathalani, unaenda kufanya kazi ya nyumbani, yani kitu kikubwa ni kwamba unaenda kuwasaidia watu, unaenda kumhudumia mtu, nitumie neno la service, unaenda kuhudumia lakini kwa njia halali, kwa sababu kuna huduma nyingine ambazo wanawake tumeaminishwa kwamba tukitumia miili yetu tunahudumia. Wanaume wanahitaji kututumia kingono, right? Wana mahitaji ya kingono, but that is not biblical, that is not godly. Hicho sio kitu ambacho kinabarikiwa mbele za Mungu. So badala ya kutumia mwili wako kingono kama biashara, it's rather uende ukatumie nguvu ambazo Mungu amekupa, akili ambazo Mungu amekupa, fanya kazi ya kuhudumia watu na usiwe na tamaa, kwa sababu ufalme wa Mungu unafanana na mbegu, mbegu ndogo kabisa ya haradali. Means kwamba nguvu zako ulizonazo, go nenda kamsaidie mtu, fanya kazi kwa mtu, akulipe, ya? Akikulipa ile pesa utaanza kufikiria biashara nyingine utakayofanya. That's how you grow slowly slowly, kwa sababu biashara iko kama mbegu. Biashara ni mbegu. Mbegu ndogo unaiotesha kwanza, kabla hata hujaiotesha unaandaa shamba. Kwa hiyo kuna kipindi cha kuandaa shamba. Uandae shamba ndani ya siku moja, ukaotesha siku moja, zikaota mbegu siku moja, ukavuna siku moja. No. Kwa hivyo maisha yetu yako hivyo hivyo kwamba utaandaa shamba, kuna season ya kuandaa shamba, kuna season ya kupanda mbegu, mbegu itakaa ardhini mpaka itakuja itakuwa, na hatujui ni kwa namna gani mbegu zinaota mizizi. We don't know. Hiyo ni kazi ya Mungu. Wewe kazi yako ni kuotesha mbegu, wewe kazi yako ni kwenda kufanya kazi, huku ukimwachia Mungu aendelee kubariki kazi za mikono yako, kwa sababu hizo ndio ahadi zake. So that is my coaching, kuhakikisha kwamba wale ambao nimekusudiwa kuwanyanyua, kuwatia moyo, kuwafanya waone thamani katika maisha yao, wanaziona kupitia mimi. Wale ambao ndio nimekusudiwa kuwasaidia kwa njia hiyo. So today I'm so grateful kwamba Mungu amenisaidia, nimeweza kulaunch hiyo kitabu changu naita, lakini not kitabu, kwa sababu naona nikisema kitabu kina lose ile value, kwa sababu ni miaka yangu 30 ya experience ya ujasiriamali nimeweka humo, namna mtu anaweza kuanzia zero mpaka hero. Mimi nimesema kutoka dada wa kazi mpaka CEO. That value, I'm sure kabisa mtu yoyote ambaye anataka kupata kujifunza na kujua namna gani na yeye anaweza kuanza kutoka zero na akafika somewhere, kwa sababu I wish hata hao wadada wa kazi wenyewe wasiwe tu wanaishia kwenye kazi za nyumbani then sijui wanapoteleaga wapi ya, lakini utoke kwenye kazi ya nyumbani unanyanyuka, unakuwa someone else huko, unakuwa superwoman, unakuwa zaidi ya superwoman. So that is my vision. Na leo ninayo hiyo furaha kwamba nimeweza kupata something ambayo mtu anaweza akapata, akachukua, akasoma from wapi nilipoanzia mpaka nilipo leo hii. Lakini kwangu tafsiri yake ni kwamba nimetoka zero up to here, it's hero, glory to God. Namshukuru Mungu sana. So nimepitia changamoto gani ambazo mimi mwenyewe zimenifundisha, and I'm going to train you, I'm going to coach you, ili na wewe uweze kutoka from zero to hero. Yeah, wale wanawake ambao wanataka kuwa ma superwoman, those women, I'm here for them. Haijalishi uko wapi sasa hivi, hata kama ndio uko zero, that is fine. Cha muhimu ni wewe kufanya sehemu yako. Wakati unamsubiri Mungu afanye, Mungu yeye katika neno lake anasema mimi nimekupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri. Kwa hiyo kama neno la Mungu linasema yeye ameshatupa nguvu na uwezo wa kupata utajiri, what are you waiting for? Unasubiria nini? Wakati nguvu na uwezo wa kupata utajiri Mungu ameshatupatia. Kwa hiyo ni wewe kuingia kazini sasa, kutumia hizo nguvu na uwezo ambao Mungu amekupa kufanya kazi, lakini ufanye kazi halali ambazo zinamtukuza Mungu. Na ndio maana nawasisitiza sana wadada, unapokwenda kufanya kazi ya nyumbani, usifanye kwa kuidharau, kwa sababu watu wanaiita ni kazi ya nyumbani. You are serving people, na hao watu unaowasave ni watu wa Mungu.
Kama wewe ulivyo mtoto wa Mungu, unataka Mungu akulinde katika kipindi chote ambacho utakuwa kazini, usipate bosi mwenye roho mbaya, usipate bosi labda mkatili. Hayo yote najua ni maombi yako na ni matamanio yako. So hata bosi naye anaomba apate dada mwema, anaomba apate dada mzuri, atakayekaa na familia yake vizuri, atunze watoto wake vizuri. So unapoenda make sure zile ili ahadi za Mungu zitimie za kubariki kazi ya mikono yako, wewe unawajibika kuhakikisha kwamba ile kazi unaifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa, unaifanya sio kwa mkono mlegevu. Hapo utakuwa wewe unatekeleza wajibu wako, then the rest unamwachia Mungu. Ndio hapo tutakapoona baraka. Lakini huwa tunapenda kudai baraka, alafu sisi wenyewe mambo tunayoyafanya ni ya kishetani kabisa. Unakaa na mtoto wa mtu kwa kumtesa, unakaa tunaona wadada wengine wanaharibu haribu vyakula, tunaona wadada wengine wanakuwa yani unaleta mabwana ndani kwa watu, yani azifu hiyo ni gesti au ni kitu gani? Sasa how do you expect ubarikiwe? Una expect vipi Mungu anayekuona sirini uchafu unaofanya kwenye nyumba ya watu, kwenye ofisi yako, unakuja hapo unafanyia hapo uasherati wako na ufirauni wako, alafu unatarajia Mungu akubariki? Hicho kitu hakipo. So that is my teachings kwa hawa wadada, kuwaongoza katika njia ambayo ni sahihi ili waweze kufika siku moja wanako. Sasa deep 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 nimeandika kwenye hiyo kutoka dada wa kazi up to CEO. Yani I'm so happy. Nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana jamani. So thank you guys. I hope kuna chochote hapo utakuwa umepata, lakini nisisitize tu kwamba here nataka ni coach wanawake wa nguvu, wanawake ambao wanajielewa, wanawake kama yule mwanamke wa Mithali ya 31. Yule ni mjasiriamali. Mimi nashangaa wanawake wengi unakuta wana mitazamo ya utegemezi, utegemezi. Utegemezi. Mwanamke anasema kwamba mimi nikinunua hata chumvi, mume wangu akirudi inabidi nimdai hela niliyotoa kununua chumvi. Yaani kwamba hela ya mwanamke, wanasemaga hela ya mwanamke ni ya mwanamke. Najiuliza, hao wametoa wapi? Yaani hii philosophy, huo mtazamo mnakuwa mmeupata wapi? Kwenye Biblia hii tunayosoma au ni wapi? Kwa sababu ukisoma mwanamke wa Mithali ya 31, huyu ni mwanamke ambaye unaambiwa ana vitu vingi sana anavyovifanya vya kiujasiriamali. Kwanza anaona mashamba akayanunua. Sasa wewe ni mama umekaa nyumbani au ni binti unategemea tu bwana, hayo mashamba utanunua na mawe. Manake huyu mama wa Mithali ya 31, mke mwema huyu, ni mchakarikaji, ni mjasiriamali. Kuna vitu vingi sana vimeorodheshwa kwenye ile Mithali, ukisoma unaona kabisa huyu mama alikuwa ni nini? Ni mpambanaji. Lakini utakuta wanawake wanasema kwamba kwanza wengine wanafurahia, yani wavivu. Huyu mama alikuwa hali chakula cha uvivu. Moja kati ya mstari unasema hali chakula cha uvivu. Chakula cha uvivu kwa mimi, for my understanding, ni mtu ambaye anasubiri kuletewa. Umebweteka, unasubiri kuletewa. Why? Kwa nini? Ndio maana unakuta ni watu wachache sana wamefanikiwa sana. Yaani familia ambazo ni matajiri ni wachache sana, lakini walio wengi wako huku chini. Why? Kwa sababu mtu mmoja ndio anayetegemewa. Sasa Mungu sio mjinga alivyosema wawili mmekuwa sio wawili tena, right? Kwamba mkioana si mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo maanake we unatafuta, mimi natafuta, tunachanganya. Maanake pale ambapo tulikuwa tumeenda hatua moja tunaenda mbili, au tulikuwa mbili zinaenda tatu zinaenda nne. That is what yani mimi hivyo ndivyo ninavyoelewa kwamba sisi actually sio Mungu akusema kwamba nakufanyia tegemezi. Alisema ninamfanyia Adam msaidizi, sio tegemezi. Sasa msaidizi unasaidia nini? Kitu gani unachosaidia? Anyway, hii ni somo ingine, maana nikianza kutiririka kwenye hili somo itakuwa refu sana. Yeah? Lakini pia nimegusia kwenye hii kutoka dada wa kazi mpaka CEO, ninagusia pale kwenye eneo ambalo nilikuwa nawasisitiza wanawake kwamba hatupaswi kuwa tegemezi, tunapaswa kuwa wasaidizi, ili leo na kesho mumeo ameumwa, amefukuzwa kazi, biashara zake zimeyumba, familia itaendaje sasa kama ndio ulikuwa unamtegemea?
Na maisha haya yana surprise nyingi. Kwa nini usubirie surprise mpaka matatizo yaje ndio uanze kukimbizana kutafuta kazi, kutafuta ajira? Wadada wengine hapa niliongea nao japo wanakasirika, lakini mimi nanyoosha maneno, sijali umekasirika ukasiriki, ujumbe unakuwa umefika kwamba kwa nini unaanza kuchanua chanua miguu yako kabla hujajiandaa kujua kwamba huyu mtoto utakayemzaa utamhudumiaje. Najua hampendi kusikia hivyo, lakini huo ndio ukweli. Huwezi kukimbilia kuzaa mtoto ambaye huwezi kumtunza. Na ndio maana Mungu alivyozungumza na mwanadamu baada ya kumuumba, kitu cha kwanza kabisa, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 30 pale, au unaweza ukaishia 28, Mungu kwanza aliwabariki. That is, alipofungua kinywa chake wakati ameongea. Tunajua Mungu ni Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pale aliposema na tumfanye mtu, ndio maana sisi tuna mwili na tuna nafsi na tuna roho pia, sisi tuko katika Utatu Mtakatifu. Sasa Mungu alivyokuwa anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, waende duniani wakazae, waongezeke na waitawale dunia. Okay, then alivyokuwa anaongea na binadamu aliowaumba, manake kwanza aliwabariki, kisha akawaagiza kwamba nendeni mkazae, muongezeke, muijaze nchi na kuitiisha na kuitawala. Kwa hiyo sio kuzaa watoto. Kwa Kiingereza wanasema be fruitful, manake uwe mzalishaji, uboreshe. Waliwekwa kwenye bustani ya Eden, ile bustani uiboreshe. Manake sisi leo hii tumeweza kutengeneza meza, lakini zinatoka kwenye miti, miti ambayo ndio Mungu alitukabidhi dunia ambayo tunatakiwa kufanya innovation. Na kwa nini tuna uwezo wa kufanya innovation na ubunifu? Kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. So wewe unaenda unakurupuka, hujaboresha chochote, hujaandaa chochote, hujajipanga chochote. Wewe chanu chanu chanu, unaanza unaleta watoto, watoto hawawezi kuwatunza, unaanza kukimbizana. Sasa hivi unaanza kuleta stress, naombeni tu kazi niende na mtoto wangu. Uende na mtoto wa kazi ni wapi? Uliona wapi ofisini watu wanaenda na watoto? Haya, nawaambia ukweli, lakini ndio hivyo, mwingine atausikia ujumbe ataufanyia kazi, wengine ndio hivyo. Poleni sana, sindano zitawaingia za kutosha tu ya, kwa sababu mimi niko hapa, siko hapa kutafuta kura niseme nitaogopa kuongea nimkwaze mpiga kura asinipigie kura. I'm not here for that business. I'm here kuongea ukweli, kwa sababu neno la Mungu linatuagiza sisi tuwe nuru ya ulimwengu. Maana yake tuongee lile jambo ambalo ni la haki, litaweza kumuongoza mtu vizuri aweze kufika salama kwenye hatima yake. Thank you very much. Mwe na jioni njema, mwe na usiku mwema, na tuendelee kukutana kwenye video zingine.